Mtazamaji wa Daily News Digital, mwaka wa uchaguzi 2025. Mwandishi wa habari ama mtangazaji ni mdau muhimu sana katika swala zima kuelekea uchaguzi. Hapa ni Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Tuko na Mhandisi Andrew Kisaka ambaye ni meneja huduma za utangazaji. Tunampa fursa leo atueleze hasa mtangazaji anapaswa kuenenda vipi hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi na hadi uchaguzi. Karibu.
Nashukuru sana. Kama ulivyosema, vyombo vya utangazaji ni muhimu sana kwenye jamii, kwa sababu hasa kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu wao ndio wanasimama katikati ya wagombea wa vyama vya siasa na wananchi, na kazi yao kubwa ni kuwahabarisha na kuwaelimisha wananchi ambao ni wasikilizaji wao na watazamaji wao mwenendo mzima wa masuala ya uchaguzi. Sasa kwa vile wao wanasimama katikati ya vyama vya siasa, wagombea na wananchi, wajibu wao mkubwa ni kuhakikisha kwamba habari ambayo wanaipeleka kwa wananchi, kwa wagombea wa vyama vya siasa mbalimbali, ni kwamba ni ya kweli, haiegemei upande wowote na imekuwa na mizania. Nikisema mizania ni ulinganifu wa habari kwa vyama vya siasa ambavyo habari hiyo inawafikia wananchi. Sasa ili kuyafanya haya yote kwa ufanisi, vyombo vya utangazaji havikuachiwa vyenyewe, vimewekewa kanuni. Kanuni hizi zinawasaidia wanapozifuata vyombo hivi vya utangazaji vitaonekana havipendelei na vinafanya kazi yao kwa kuzingatia maadili na taaluma. Kwa hiyo tumekuwa tunatoa elimu hii ya kanuni hizi ili wananchi wasije wakasema kwamba chombo fulani cha utangazaji tunavyokitizama hiki chombo ni kina mlengo wa chama fulani, kwa sababu uripoti wake umeegemea chama fulani. Tunapokitizama chombo hiki cha habari, mtangazaji anayetangaza habari za uchaguzi ni wa chama fulani. Kwa hiyo tunaepusha haya yote tunapofuata hizi kanuni, basi watazamaji wataona kwamba kile chombo ambacho kinawaletea habari za vyama vya siasa hakiegemei katika chama chochote. Sasa basi, kanuni zinasemaje? Labda nitaanza kudadavua kwa ufupi sana. Tunaporipoti kampeni ambazo zinaendelea sasa hivi, mtangazaji kanuni inamwelekeza asitoe mtazamo wake binafsi. Kwa mfano, chama A kiko Mwembe Yanga, chama B kiko Jangwani, chama C labda kiko Diamond au Mwananyamala kule. Sasa uripoti wetu tutakapoweka mitazamo yetu binafsi kama watangazaji katika kusummarize ile uripoti wako, unaweza ukajikuta kwamba mtazamo wako umeegemea chama fulani, na punde tu itakapoonekana mtazamo wako unapendelea chama fulani, basi wananchi wanaweza wakasema hapana, hii radio au hii TV ni ya chama fulani. Kwa hiyo kanuni inatukataza sisi kama watangazaji kuweka mitazamo yetu binafsi. Hilo ni jambo la kwanza na la muhimu. Lakini vile vile ni kutoa fursa sawa kwa vyama vyote vya siasa. Kwa mfano, umeandaa kipindi chako kinachohusiana na masuala ya uchaguzi kutoka saa 7 mpaka saa 8. Hakikisha ratiba yako inavizingatia vyama vyote vya siasa. Inawezekana kabisa chama fulani kisifike kama ulivyoweka kwenye ratiba. Hilo halitakuwa kosa la kituo cha utangazaji, litakuwa kosa la chama chenyewe. Lakini wewe unapopanga ratiba zako kwa ujumla, unajua ni vyama 18 vinavyoshiriki na unawatangazia, jamani, katika kituo changu cha redio, katika kituo changu cha TV nimeweka muda wa kuanzia saa 7 mpaka saa 8 kwa ajili ya vyama vya siasa kuja kutumia fursa hii kueleza sera zao. Kwa hiyo kila chama kitakuwa kina nafasi katika chombo chako.
Lakini jambo la pili, kanuni inasisitiza kwamba kama kituo cha utangazaji kinatoza shilingi milioni 1 kwa kukipa fursa chama A kutangaza sera zake, basi hiyo milioni 1 iwe kwa vyama vyote. Kama ni punguzo, punguzo liwe kwa vyama vyote. Usije ukasema chama A nikikiangalia chenyewe naona kina hela sana, ni tajiri, kwa hiyo chama A nitakifanyia milioni 2, lakini chama B nakiona chenyewe ni kifedha hakiko vizuri, kiuchumi hakiko vizuri, chenyewe nakipangia shilingi labda 500,000. Hapana, kanuni zinatuambia weka rates kwa vyama vyote sawa. Kama ni punguzo, punguzo vyama vyote sawa. Lakini vile vile vituo vyetu vya utangazaji, kanuni inazikataza kutangaza masuala ya uvumi. Uvumi, umesikia kitu unakitoa kwenye TV au kwenye kituo chako. Uvumi ni kitu kibaya sana. Tukumbuke kwamba kipindi hiki cha uchaguzi ni kipindi chenye tension na kipindi watu, jamii imegawanyika, kila mmoja ana kundi lake, lakini ili kundi A liweze kushinda linaweza kuanzisha kitu chochote cha uvumi. Sasa tunarudi pale pale kwenye maadili ya utangazaji. Source. Usitoe kitu chochote hewani bila kujua chanzo chake, na chanzo chake kiwe cha kuaminika. Chanzo chake kiwe cha kuaminika. Tumeviasa sana hasa hizi media za mtandaoni, kwa sababu nature ya utendaji wao kazi wanataka ku break news, kuwa wa kwanza kutoa habari. Sasa kwa ajili ya nature ya online media huwa kuna tendency ya kukimbiza kitu bila kujua kwamba je, chanzo cha hii habari ni cha kuaminika? Ninajithibitisha au ninajihakikisha kwamba nimeridhika chanzo cha habari hiki ni cha kuaminika. Kwa hiyo hiki ni kipindi ambacho mambo uvumi utasambaa sana. Kwa hiyo tunaviasa na kanuni inasema tuzingatie maadili yetu. Habari yoyote ihakikishe kwamba chanzo cha habari hiyo ni cha kuaminika. Lakini jingine ambalo tunatilia mkazo sana kwenye kanuni, tuhakikishe tunajikita kwenye sera za vyama. Wagombea, maswali yetu yote yalenge kwenye sera za vyama. Mgombea A muulize sera yako ya kilimo inasemaje? Mbolea itakuwaje? Mbegu zitakuwaje? Aeleze sera yake ya kilimo. Kwa hiyo maswali yote kipindi hiki cha uchaguzi tunasisitiza vyombo vya habari, vyombo vya utangazaji, maswali yetu yajikite kwenye sera. Elimu, sera yako ni nini? Kutakuwa na elimu bure. Kwa hiyo maswali yetu kwa wagombea wa vyama vya siasa yajikite kuwauliza sera, alafu wananchi wakisikia sera zile wenyewe wataamua sera ya chama A inatekelezeka au sera ya chama B inatekelezeka, wao ndio wataamua. Kwa hiyo mahojiano yetu yajikite kwenye sera. Lakini nikiendelea kuchambua hizi kanuni zetu za utangazaji, zimeangazia siku ya kupiga kura. Siku ya kupiga kura. Siku ya kupiga kura ina maelekezo yake. Siku ya kupiga kura tunasema hiyo sio siku ya kufanya uchambuzi wa masuala ya siasa. Tuwaache wananchi wamesikiliza kampeni miezi miwili, waache wameshaamua nani wanamtaka. Kwa hiyo siku ya kupiga kura, vyombo vya utangazaji, waandishi wa habari wanaelekezwa na wanasema tunawa encourage, mnashauriwa zaidi kutangaza kile kinachotokea siku ya kupiga kura. Nenda kwenye foleni za watu wanaopiga kura, wahoji wanaonaje mchakato mzima. Nenda kwenye INEC, Tume Huru ya Kusimamia Uchaguzi, wahoji mwenendo wa upigaji kura, maboksi yanaendaje, tupate habari za masuala yanayotokea siku ya kupiga kura. Kwa hiyo siku ya kupiga kura Tunashauriwa zaidi vyombo vya utangazaji, waandishi wa habari, tutangaze yale yanayotokea. Kanuni zetu inasema yafaa zaidi kuwahoji wale international observer, wanaonaje mwenendo mzima wa masuala ya kura yanavyokwenda. Alafu pia nikiendelea kudadavua hizi kanuni, zinatoa mwongozo vile vile wa utangazaji wa matokeo. Anayetangaza matokeo na anayejumulisha matokeo ni mmoja tu, ni taasisi moja tu ya kisheria imepewa dhamana hiyo, ni Tume Huru ya Uchaguzi. Vituo vya utangazaji tusije tukaweka wawakilishi wetu kwenye vituo vya kupiga kura alafu tukaanza kujumulisha kura zetu nyuma ya pazia na kuzitangaza. Linakuwa ni kosa kubwa na linasababisha tafarani kwenye jamii. Kwa hiyo hilo nalo tumelisisitiza sana. Lakini sisi kama Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania juzi tumetoa tangazo linalosisitiza kuhusu bulk message. Jumbe hizi kipindi hiki tutazipata sana, nyingi zinasambaa. Na hizi jumbe ndio maana nasema tuwe na uhakika wa vyanzo vya taarifa. Hizi jumbe zinaweza bulk hizi message tukumbuke ni nini? Ni jumbe fupi SMS zinazoenda kwa wananchi. Wewe una simu yako unaipokea bure. Kwa hiyo hii ina nia nzuri. Kwa mfano, sasa hivi Tume ya Uchaguzi inatoa bulk SMS kukukumbusha kupiga kura. Kupiga kura ni haki yako. Hii ni jumbe nzuri kabisa, lakini tusije tukakutana na watu wabaya wanatumia fursa hii kusema fulani anaongoza kiti cha ubunge mahali fulani. Sasa ukishaona kwenye bulk message vitu kama hivyo, utafakari sana kabla ya kuvitoa wewe kama mtangazaji. Kura za maoni zitakuwepo, kwamba katika kura ya maoni tumeendesha utafiti wetu tukaona kiti cha rais fulani anaongoza kura ya maoni. Tunawasisitizia na kanuni zinawasisitizia, usije ukatangaza kura ya maoni yoyote ambayo huelewi chanzo chake na sampling yake, kama utafiti ule umefanywa kisayansi na kama imekizi vigezo vyote vya kuhakikisha kwamba inafaa na taarifa yake ya kura za maoni inazingatia vigezo vyote vya kisayansi vya kuendesha kura za maoni. Kwa hiyo hilo nalo kanuni imetuomba tujihadhari sana, tuhakikishe kura za maoni zozote tutakazozitangaza vyanzo vyake vinafahamika na ni utafiti wa kisayansi umefanyika. Lakini kuna kipengele pale kwenye kanuni zetu, kura za maoni hazitakiwi kutangazwa siku 30, ndani ya siku 30 tukienda kupiga kura. Zitangazwe huko nyuma, lakini ikishafika kipindi cha siku 30 kwenda kupiga kura, pale hatutakiwi kutangaza habari za kura za maoni, tutakuwa tumefanya makosa makubwa. Kanuni hizi zinatueleza namna ya kuendesha midahalo. Tunajua masuala ya midahalo nayo ni muhimu. Kizungu wanaita debate kama sikosei. Inatoa fursa ya wapiga kura kuwasikiliza. Vyama vyote vya siasa viko pale. Sasa uendeshaji wa midahalo, kanuni zinatuelekeza uwepo usawa. Usawa maana yake ni nini? Unapoendesha mdahalo, kama umewaita wenye viti wa vyama vya siasa, usije ukasema chama A umemuita mwenyekiti wa siasa, chama B umemuita katibu wa chama, chama C umemuita mhazini wa chama. Hapo hakuna usawa kwenye mdahalo. Kama umewaita watu kwenye mdahalo, kama umewaita makatibu wakuu wa vyama, chama A, chama C, B, ita makatibu wakuu wote. Lakini vile vile kwenye mdahalo, wanaoshiriki ndani ya chumba kile cha mdahalo, hakikisha kwamba jamii ile, kama umeita chama A, wafuasi wa chama A kama ni 20, na wafuasi wa chama B wawe 20, na wafuasi wa chama C wawe 20. Na wale 20 tunasema wale 20 unaoita kwenye chumba cha mdahalo wawe ni mchanganyiko wa jamii. Usiite wasomi wote ndio wamejaa pale.
Maana yake ni nini? Ita wasomi kidogo, ita wafanyabiashara pale Kariakoo kidogo, ita watumishi wa serikali pale kidogo, waingie kwenye kile chumba cha mdahalo. Changanya kile chumba, kilete sura ya jamii ya watu mbalimbali. Lakini vile vile kama umeandaa mdahalo wa vyama vitatu, chama kimoja kisipokuja, vikaja vyama viwili, unaweza kuendelea na mdahalo. Kama umeandaa mdahalo wa vyama viwili, chama kimoja hakikuja, kimebakia chama kimoja, kanuni inasema haitakuwa na sifa ya mdahalo kwa sababu imebaki chama hiki, kimebaki chama kimoja. Kwa hiyo nimejaribu kuangazia kwa ufupi zaidi kanuni zetu za utangazaji zinasemaje. Kama nilivyosema, narejea, lengo ya kanuni hizi ni kuhakikisha tunafanya kazi zetu waandishi na watangazaji kwa kuzingatia maadili na taaluma. Ni kuhakikisha kwamba tukizifuata hizi kanuni tutaonekana si wa chama fulani, kwa sababu hatutafanya upendeleo na hatutaegemea. Lakini kwa mtangazaji na yeye mwenyewe kuna kanuni inasema asibadilishe badilishe tone. Nafikiri tunaelewa tone. Toni ninapanda na kusisitiza ninapotangaza masuala ya chama A, ninakuwa nimepoa sana ninapotangaza masuala ya chama B, ninakuwa wakati ninapotangaza masuala ya chama C. Kubadilika badilika kwa toni, watu wanaweza kukuona kwamba labda wewe ni hupendi chama fulani, huku unasisitiza sana unapenda chama A. Kwa hiyo toni yako iwe ni ile ile unapofanya utangazaji wa vyama vya siasa.
Mtazamaji wa Daily News Digital, ni Mhandisi Andrew Kisaka, meneja wa huduma za utangazaji, akitueleza machache kuelekea uchaguzi mkuu. Mhandisi, labda pengine chombo cha habari au mtangazaji akikiuka haya, nini kinafuata kwenu?
Ukiukaji uko kwa namna nyingi. Kuna ukiukwaji wa bila kukusudia, kuna ukiukwaji wa makusudi, lakini tunatizama uzito wa kosa ile. Katika kanuni zile na sheria kuna onyo, kuna kulipa faini, kuna kufungiwa. Kwa hiyo yote haya yanategemea uzito wa kosa. Lakini vile vile tukumbuke sasa hivi kuna bodi ya ithibati ya masuala ya utangazaji na uandishi. Kwa hiyo kama kosa lile litaonekana lina sura ya kiuandishi, sio sura ya chombo. Sasa anayepewa adhabu ni yule mwandishi au mtangazaji.
Mtazamaji wa Daily News Digital, umemsikia Mhandisi Andrew Kisaka ambaye ni meneja wa huduma za utangazaji kutoka hapa Mamlaka ya Mawasiliano TCRA. Ulikuwa nami naitwa Zaituni Mkwama, lakini moja tu ambalo wewe kama mtangazaji au mwandishi wa habari ambao unaweza kukuacha nalo ni ile siku ya uchaguzi. Hupaswi kufanya uchambuzi isipokuwa ni kutoa taarifa ya nini kinaendelea eneo la uchaguzi. Sina la ziada kutoka hapa, endelea kutufuatilia ili uweze kujifunza mengi. Asante.